Sisi kilio chetu Mheshimiwa, swala zima la maji kwanza, tuko tunaomba tupate kisima pale maskani ya Bado Wewe, na tayari tushafanya tathmini, ila utapoitaka tathmini hiyo tutakupa, na fundi tayari yupo tayari hata kesho.
Ishu ya maji naichukua naiweka pending. Ishu za maji hapa zimekuja nyingi, tunatoa wiki moja. Shea tusaidiane matatizo ya maji hayo ndani ya wiki moja, tukae tutafute ufumbuzi, pesa zenu zipo. Zitakazobaki zote zitakwenda kwenye maji. Pesa zote zitakazobaki zinakwenda kwenye hicho, ndo kitu muhimu. Inakuja Ramadhani mbele. Kwa hiyo hicho kitu ni lazima tukifanye. Wengine wamesema specific tunataka mipira roli 4. Ni rahisi kusema hizi hapa, ni rahisi. Wengine wanasema tunataka mashine ya kila kisima na mipira. Ni rahisi kusema hizi hapa, wala sio bei kubwa. Lakini hii ishu ya maji nataka imalizike kwa kikao kimoja cha kamati. Tuunde kamati, maji ni tatizo. Tukimaliza kwenye suala la maji, lengo letu hapa Jang'ombe yenyewe imeanza zamani, maji mtu anapata ndani. Na sio tunachotaka maji yatoke wapi? Ndani.
Vijana maskani Bado Wewe tumejitolea kutokana na uhalifu mkubwa ambao hapo nyuma umetokea, tukaona sisi wenyewe tujitolee kwa kukaa ulinzi shirikishi kuondoa uhalifu kama vile kuibiwa ama kupigwa bodi. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunaomba vifaa utusaidie kama maskani ya Bado Wewe.
Tukatoa pesa kwa ajili ya uniform. Ulinzi ni kitu kizuri. Watu kuja kukabwa katika mitaa yetu hii sio jambo zuri, na kuja kufanyika uhalifu sio kitu kizuri, na kwa sababu tunaelewa hapo mentally, hapo pana ndugu zetu pale wanapata tiba pale, lakini wanapokuwa barabara wakati mwingine wanaingia mitaani kwetu, au sio? Ulinzi tuwe nao. Sasa tulikofanya kwengine tunachukua benchmark. Naomba nikubalie wajumbe zangu kwamba kwengine tulitoa milioni 1, kwengine tulitoa 1,200,000. Kwa kuwa hapa pana vikundi viwili, tutoe 1,200,000 kwa vikundi hivi kwa ajili ya uniform. Uniform zetu tutakuonyesheni picha za wenzenu wa Kidongo Chekundu walivyofanya. Na hata mkenda kutaka ushauri, Sheikh Kidongo Chekundu alikuwepo. Mwende, wamenunua uniform na hivyo vitu vyote vilikuwemo. Sasa kundi lina watu wangapi? Kwa sababu hapa tuna mfuko wetu, kaji mfuko wetu kama mnavyojua ni fedha sio nyingi za hivyo. Kwa hiyo napendekeza kwenu tutoe shilingi 1,200,000 kwa ajili ya vikundi viwili vya ulinzi shirikishi kupata uniform. Kwanza mnasemaje, mewafiki? Sauti chache, tuliwepo wengi, labda wengi hawataki. Imepita.